Watoto wawili kati ya watatu waliokufa maji katika eneo la Bulapunda, kaunti ya Garissa imepatikana. Watoto hao walikufa maji baada ya kuzama katika mto Tana walipokuwa wakivua samaki. Shughuli ya kutafuta mwili wa mtoto wa tatu bado inaendelea. Na sasa mtazamaji, tunajiunga naye mwandishi wetu Hamza Yusuf ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo. Hamza, hebu tueleze mwili wa mtoto wa tatu, je, umepatikana?
Naam, asante sana mwenzangu Farida. Hakika ni kwamba dakika 10 zilizopita kuna mtoto tayari amezikwa na ni kijana wa pili ambaye ameweza kupatikana katika mto Tana. Hii ni baada ya watatu kuweza kupotea kwa njia isiyoeleweka hapo jana. Na hakika familia wanasema kwamba watoto hao wameenda kuvua samaki hiyo jana, lakini taarifa ambayo hatuwezi thibitisha kwa sasa. Lakini tayari miili ya watoto wawili imeweza kupatikana na moja bado hajapatikana. Japo maafisa wa usalama na vikosi ambao vilikuwa vikiendelea hasa ile ya serikali ya kaunti ya Garissa na pia shirika la Msalaba Mwekundu wamesema kwamba shughuli hiyo bado itaendelea hadi kesho, ama wataweza kuanza shughuli hiyo upya hadi kesho ili waweze kutafuta miili ambayo imesalia. Kwa sasa niko naye OCPD wa mji wa Garissa Bwana Aaron Moriasi, labda atatueleza hali iko vipi kwa sasa. Karibu sana na tueleze hali iko vipi kwa sasa, na je, miili hiyo labda haijapatikana labda kwa ama miili mingapi zimepatikana kwa sasa?
Kwa kufikia sasa hivi tumepata miili miwili, mwili mmoja ndio bado hatujapata na tunaendelea kutafuta.
Na labda imetokana na nini watoto hao kupotea kulingana na ripoti ambayo uko nayo katika ofisi yako?
Wale wa kwanza wawili walikuwa wameenda kupiga mbizi kwa huu mto, kwa bahati mbaya wakachukuliwa na mamba. Alafu huyu watatu alijitokeza leo kwenda kujaribu kuona kuwasaidia, ikawa naye pia amechukuliwa na hiyo mamba. Kwa hivyo hiyo ndio bahati mbaya ambayo tumepata hapa Garissa.
Labda wale ambao wamepotea mara ya kwanza tumearifa kwamba walikuwa wameenda kuvua samaki. Labda taarifa hiyo inaonekana kwamba kidogo inakinzana na ile unatupatia. Taarifa rasmi ni ipi?
Baada hatujapata hakikisho kamili kama walikuwa wameenda kuvua samaki, hiyo tunaendelea kuchunguza tujue kweli ya mambo iko namna gani. Ni mapema sana kujua hasa ni nini hasa walienda kufanya huko.
Asante sana. Huyo ni Aaron Moriasi, OCPD wa mji wa Garissa. Labda karibu sana kwenye KTN News, Abdirizak ambaye ni mwakilishi wa wadi hii katika sehemu hii ya labda tueleze mheshimiwa, hali ambayo imeweza kutokea katika eneo hili ni ya kusikitisha kabisa. Labda maoni yako kulingana na kisa ambacho kimetokea katika sehemu hii na labda wito wako kwa wenyeji.
Asante sana Hamza. Hii kwa kweli ni kitu ambazo kilituhuzunisha sana. Wito ni kwamba kwanza ningependa ku appreciate and recognize ya kwamba kwa hii operation tumesaidiana sana na national government through the OCPD and the County Commissioner's Office, Kenya Red Cross and the county government through the special program office or department. Ile tu ambao kidogo ilitupea challenge ni kupata divers ambao wako na equipment zao waweze kuingia ndani, lakini ile boat ambayo tulipata leo ndio imeweza kutusaidia. Kwa hivyo inshallah in future tuna hofu ya kwamba hizo equipment tukipata tutaweza saidiana ili tupate bodies kwa haraka.
Asante sana Bwana Abdirizak, mwakilishi wa wadi hii, bila shaka akielezea wenyeji kwamba atapatikana mwenye ameweza kusalia katika mto huo. Na kumbuka si kisa cha kwanza kimeweza kutokea katika sehemu hii. Watoto wawili watatu huenda mara nyingi utapata kwamba baada ya miezi mitatu minne watoto hupotea kwa njia kama hii, na bila shaka wenyeji hasa ama viongozi kutoka sehemu hii wanatoa wito kwa jamii kuhakikisha kwamba wanaangalia mienendo ya watoto wao ili waweze kujiepusha na madhara ambayo imetokea katika kaunti ya Garissa. Farida.
Naam, shukran tena sana Hamza Yusuf. Ni maombi yetu kuwa mwili wa mtoto huyo mmoja utaweza kupatikana.